E bwana, mambo vipi? Mimi ni Innocent Moshi Ball Boy, nipo na Heavyweight Dula. Leo tunakwenda kuzungumzia ushindi wa Simba Sports Club dhidi ya Sfaxien. Ushindi wa goli 2-1, Simba akishinda kwa comeback. Lakini awali ya yote, Dula, tuelezee kuhusu utaratibu wa kujiunga na group la WhatsApp.
Yes, utaratibu wa kujiunga kwenye group letu la Simba Pro ni ule ule, unatuma message kwa namba 0626 6296 44, unaandika naomba kuungwa kwenye group la Simba Pro. Ukishaandika huo ujumbe, umenielewa, una relax. Jumbe yako itaonekana na utaweza kutumia message ya utaratibu, then ukiona kama ni favorable kwako, basi utaweza kujiunga na wanasimba wenzio ambao wanapatikana maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania.
Na nje worldwide groups.
Of course, na tutakuwa tuna discuss pale mambo mbalimbali ya mambo yanayohusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club, maendeleo kwa ujumla, pamoja na unajua kuna vitu vingi vingi ambavyo ukiwa haupo kwenye group huvipati. Umenielewa? Hata vile kwa mfano kama matani matani wenzetu wale nani, yani unajua unapokuwa kwenye group kuna vitu vingi sana unakuwa unajiongezea, unavijua, tofauti na ukigangania mimi nipo tu hapa nini bila group, niko kwenye tawi, niko kwenye no. Ukiwa kwenye group kuna vitu vya kwenye group utavipata, utanufaika. Kwa hiyo namba hizo hapo, tuma jumbe, tutakuunga.
Okay, Heavyweight Dula, leo na maeneo kama mawili matatu nataka tuyaongelee.
Yeah, okay.
Eneo la kwanza, unazizungumziaje mbinu za kocha Fadlu Davids na wamshauri nini labda mostly?
Of course kwa so far Simba sio kwamba ina perform vibaya sana, umeelewa? Lakini kuna vitu ambavyo Fadlu kama kocha pamoja na mkuu wa technical bench la Simba Sports Club anapaswa kubadilika.
Yes.
Si unaelewa? Unajua tunaweza tukawa tunaongea katika namna ambayo mtu anaweza asielewe kwa sasa hivi. Lakini kwa sisi ambao tuna macho ya kimbinu, tunaangalia mbinu, tunasema kwamba wanakwambia unatakiwa uchukue tahadhari mapema before jambo halijawa worse. Ni kama kaugonjwa. Unapokuwa na kaugonjwa, maana yake ni kwamba unapouwahi ule ugonjwa wako kwenda hospitali kutibiwa, aidha upewe chanjo au kama hujapata huo ugonjwa au umeupata, umeuwahi kwenye early stage ya ule ugonjwa, unautibu mapema. Maana yake unapozidi kuuacha kwenye mwili, maana yake unaenda kutengeneza usugu na kutibiwa kwake kunakuwa kugumu na ni gharama kubwa zaidi.
Kugumu na ni gharama kubwa zaidi.
Ndio kitu ambacho nakisema hapa.
Yeah, of course.
Umeelewa? Kwa nini nasema hivi? Simba Sports Club inaonekana ina matatizo ambayo yanatokana na mbinu za kocha. Kwa sababu gani? Tunakuja sasa kwenye kureview mchezo ambavyo jinsi ambavyo ulikuwa, build up structure yake, pindi ambapo Simba inaunda mashambulizi yake, jinsi ambavyo ile build up structure inawalimit wachezaji kuwa na full potential yao ya kiuchezaji. Umeelewa? Kwa mfano kama hiyo structure ambayo wamechagua ya kuanza na 2-3-5, manake mabeki wawili wakati wanakuwa kama ndio nguzo ya kwanza ya build up, alafu mbele yao kunakuwa kuna safu ya kiungo ambayo inaundwa na wachezaji watatu, ambapo muda mwingine unaona Shomari Kapombe ana invert kujiunga na wachezaji wawili wa eneo la kiungo kutengeneza hiyo idadi ya wachezaji watatu, kisha mbele kunakuwa kuna safu ya wachezaji watano kwenye eneo la mwisho la kushambulia, si ndio maana yake?
Yeah.
Kwa maana hiyo kama Shomari Kapombe atakuwa ameinvert, tafsiri yake ni kwamba Ahoua anakuwa anapanda juu zaidi ili kuweza kuongeza namba kwenye ile eneo la kushambulia, alafu Kapombe ndo anakuwa kama option yake ya kuweza kuwa progressive option katika kufanya build up. Lakini kama Ahoua atakuwa chini kwenye eneo la kiungo, maana yake ni kwamba ma fullbacks watakuwa ndo wana kazi ya kukaa juu zaidi ili kutengeneza ile namba ya sawa ya eneo la build up, kama ambavyo kocha Fadlu anataka build up yake iwe yani wawili, watatu, watano. Shape ya build up anataka ibaki hivyo, si unaelewa? Sasa hii build up shape niliwahi kusema na ninasema tena, inaweza ikawafanya wachezaji wa Simba kuingia kwenye mtego wa mpinzani kirahisi, kwa sababu automatically nyuma kunakuwa kuna wachezaji wawili tu, alafu kwenye eneo la kiungo, kwa sababu timu nyingi zinakaba kwenye mid block, kunakuwa kuna namba kubwa dhidi ya timu ambayo inafanyaje, Ina progress, inafanya build up. Sasa pale timu inayofanya inaozuia, manake kwenye mid block, nikisema mid block, katikati ya uwanja pale, katikati ya uwanja pale kunakuwa kuna wachezaji watatu wa kiungo wa Simba dhidi ya wachezaji wengi zaidi wa timu ambayo inafanyaje, inazuia.
Inazuia.
Automatically unawafanya timu inashindwa kuprogress vizuri kupitia eneo la katikati ya kiwanja. Umenielewa ndugu yangu?
Kwa msisitizo.
Tunaongea kwa uchungu kwa sababu tunaviona. Sasa inavyotokea hivyo, maanake ni kwamba tunashindwa kuprogress katikati. Kwa hiyo inatulimit ile sisi namna ya kuweza kunini kuprogress. Akaja akatano. Umenielewa? Na hapo hapo tunabaki hapo hapo kwanza. Wale wachezaji watano wa juu, wale manake si wawili, watatu, watano, wale watano wa juu ambao wanaunda eneo la mwisho la ushambuliaji hawafanyi mikimbio nyuma ya migongo ya walinzi ili kuweza kuexploit eneo ambalo lipo baina ya safu ya ulinzi, manake eneo la mwisho la ushambuliaji. Sasa timu ambayo inafanya high line, namna pekee ya kuiadhibu au kukabiliana nayo ni kutumia ile nafasi ambayo ipo nyuma ya migongo ya walinzi, baina ya walinzi na golikipa wao, ile space kubwa inayobaki ndio unatakiwa uitumie ile space. Wachezaji hawafanyi movement pale, unamkuta Ateba yuko peke yake, alafu wengine wanakuwa wanafanya mikimbio baina ya mstari wa kiungo na ulinzi. Umeelewa? Kwa maana hiyo Ateba anapokea mpira yuko peke yake dhidi ya namba kubwa ya walinzi ambao unakuta hawa CS Sfaxien kwa mfano katika mchezo wa leo walikuwa wanazuia kwa idadi ya wachezaji watano, yani watano, wanne, mmoja. Sasa unavokuwa unacheza unakabiliana na timu ambayo inazuia aidha kwenye watano wanne mmoja au watano watatu wawili, maana yake ni kwamba kama mshambuliaji mmoja ndo anafanya movement kwenye safu ya wachezaji watano, automatically mipira yake yote anaoreceive itakuwa chakula tu kwa mabeki, si ndio inavyokuwa?
Inapotea.
Naonyesha hapo ili watu waweze kuona, si unanielewa?
Yeah.
Haya, hiyo mistake nani atakuwa aifanye? Nimetaja mbili. Kwanza kwenye eneo la kiungo tunakuwa tuna outnumbered, timu pinzani inakuwa na namba kubwa. Na tukio la pili, Simba haifanyi movement kwenye eneo la mwisho kwa namba kubwa inaostahili. Wachezaji wengi wanacheza baina ya mistari. Kucheza baina ya mistari utakuwa unajitahidi kupiga piga vipasi, lakini ile impact kwenye eneo lako la mwisho bado inakuwa ndogo.
Ndogo.
Haya, ukiachana na hayo yote, umeelewa? Fadlu alikuja kuchange, umeelewa? Akawa anacheza kwenye 442 diamond shape, yani ile 442 diamond. Kwenye midfield kulikuwa kuna shape ya diamond. Umeelewa? Tunarudi pale pale kwa sababu CS Constantine walikuwa wanazuia kwenye watano watatu wawili, manake wale ile mistari miwili, manake watatu wawili kwenye eneo la kiungo na ushambuliaji ambalo ndio hii hapa, inakuwa inatengeneza idadi ya jumla ya wachezaji watano kwenye midfield dhidi ya diamond ya wachezaji wanne. Umeelewa?
Yeah.
Na kupelekea kuwa sisi tunakuwa wanne dhidi ya watano. Tunakuwa tunabaki pale pale, tunashindwa kuprogress. Kwa hiyo kinachotokea nini? Hii wachezaji wanne hawa nyuma wanakuwa wanapiga piga pasi za nyuma hapa na pale na nini na nini, ila inavyofika kwenye eneo la midfield tunakuwa tuna rahisi sana kuwa intercepted. Tunafikisha vipi mipira nyuma safu ya ulinzi? Tunatakiwa tupige mipira mirefu, na ndio maana Simba leo imepiga mipira mingi sana mirefu, mipira 57, imefanikiwa kwa asilimia 58 tu kufika. Umeelewa? Na hiyo kufika sio kama ndio imezalisha labda kitu cha hatari, no. Maybe Ateba ana win, lakini mwisho wa siku inakuwa changamoto. Sasa kwa sababu Ateba alikuwa anafanya movement peke yake kwenye eneo la mwisho, ilikuwa muda mwingine analazimika kuwa escape wale ma defenders, either ku drop deep kidogo, umeelewa, ili kujaribu kujifree dhidi ya ile namba ya mabeki, na mwisho wa siku anajikuta bado ana tatizo hilo hilo. Na anapofanya hivyo au kucheza out of position, inapelekea sasa, kwa sababu hakuna mwingine anayekuja kufanya movement pale, inapelekea zile cross ambazo zinapigwa zinakuwa zinakosa mwenyewe. Na ndio maana katika mchezo wa leo ambao ndio mchezo wa jana, namaanisha Simba ilipiga crosses nyingi, lakini zilikuwa na ufanisi wa asilimia 28, manake zilikuwa hazifiki kwa mlengwa.
8.
Sio, unanielewa?
Okay.
Kwa maana hiyo hizi mbinu hizi nani atakuwa ulizwe?
FADLU.
Sasa hapa tunatakiwa turekebishe. Umeelewa? Tunatakiwa turekebishe kwa sababu Simba inatakiwa ifanye movement, wachezaji wazidi kufanya movement kwa namba kubwa nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Walinzi kwenye bega la mlinzi, atakiwa kila bega la mlinzi, baina ya bega la mlinzi huyu na mlinzi huyu kuwe kuna mchezaji anafanya movement pale ili kuexploit eneo ambalo linapatikana baina ya defender na defender katika mstari wa wachezaji wanne, kwa sababu unapokuwa kwenye kila bega la mlinzi baina ya defender na defender kukiwa kuna mchezaji wa Simba kuna wa pressurize wale wapinzani, wanakuwa wanalazimika aidha kufanya makosa au kulazimika kurudi wengi kwenye eneo lao wakabie aidha hata kwenye low block kabisa, na sisi kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukawaadhibu. Sisi tunakuwa tuna muda mwingi wa kuthink, umeelewa?
Yeah.
Sasa mwisho wa siku tunakuwa tuna nini? Kwa hiyo build up nimeongelea kwa sababu unapokuwa kwenye mpira wa miguu tunakwambia unapokuwa na mpira mguuni wewe upo kwenye riski ya kuupoteza ule mpira. Sio, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kama kocha kwenye akili yako unatakiwa uwaze jinsi gani mbinu zako zinaweza kuwa na faida pale ambapo mchezaji anapoteza mpira. Yaani unatakiwa pia uwaze kwamba ikitokea mpira umechezwa hapa, mchezaji amepoteza mpira, kunakuwa kuna advantage ya kutengeneza shape hii ya kiulinzi na kuweza kurecover huu mpira na vitu kama hivyo nani. Sasa kama hiyo shape ikiwa iko bare, si unanielewa?
Yeah.
Inakuwa kama leo mistake imefanywa, na of course nilishawahi kusema sana hii build up. Leo imefanywa mistake, imezalishwa bao, lakini mara nyingi sana outcome inakuwa ni attempt inakuwa inasaviwa na Musa Pinpin Kamara, lakini leo imeshindikana, umeelewa? Na pengine mechi ingeweza kwenda kwa draw, si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike, bwana ball boy.
Okay.
Ehe.
Unalizungumzia kundi lenye timu tatu ambazo zinalingana almost kila kitu. FADLU, unahisi ni vitu gani zaidi aviongeze? Aviongeze ili aweze kuwashusha wawili ili akae pale aongoze kundi.
Ni kushinda mechi zake, hicho tu.
Ni kushinda mechi zake. Okay. Kibu Dennis Prosper mwite Drogba. Anaendelea kuwa mwiba msumari wa moto kimataifa. Msimu uliopita aliyafanya hayo dhidi ya Al Ahly, National Ahly. Msimu huu ameanzia kwa Al Ahly Tripoli.
Ndio.
Ameinua Simba katika ile game obviously. Yeye ndo amefunga bao la kwanza. Leo pia anafunga mabao mawili, la kurudisha pia la uongozi. Kibu Dennis wamuona ni mchezaji wa namna gani?
Na of course kwa upande wangu mimi nafikiri unanijua, mimi sijawa surprised sana na performance ambayo Kibu ameionyesha, labda kwa mtu ambaye hajui mpira, lakini kwa upande wangu mimi naona ni performance ambayo alistahili, kwa sababu mimi nimeshasema mara nyingi sana, nafikiri watu tu muda mwingine hawanielewi, lakini nimeshasema mara chungu mzima kwamba Kibu Dennis ni mchezaji ambaye si wa kawaida kama ambavyo tunamuona kwa sababu eti hana magoli, hana assist, hana nini, hana nini. No, yule ni technical player. Technical player ni mchezaji wa kimbinu ambaye kocha yoyote anahitaji kuwepo naye kwenye kikosi. Anaweza kufanya movement behind ma center backs, anaweza kucheza maeneo ya pembeni, kuondoka na defenders, ku create nafasi nyingi sana za kufunga. Ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yote miwili, ana uwezo mzuri wa kutumia kichwa chake, na leo kafunga magoli yote mawili ya vichwa.
Yeah.
Ana energy, work rate yake iko kubwa, high level of aggressiveness. Nikisema high level of aggressiveness, watu hawanielewi. Aggressiveness ni kama vile strength, yani ukiwa na nguvu, work rate kubwa na mjumuiko wa mambo kadha wa kadha ambayo yanatokana na muscles zako, ukawa na nguvu, energy, na unaweza ukamdrag defender na nini, ukatumia body lako vizuri, hiyo tunaita high level of aggressiveness, ambapo wachezaji wengi wa Simba hawana.
Yeah. Aggressiveness.
Kina Jean Charles Ahoua tunalalamika, kulikuwa kuna wachezaji wa kina, kwa mfano kama mchezaji fulani aliondoka kina Willy Essomba Onana alikuwa hana mchezaji ambaye yuko nyoro nyoro, soft soft.
Mutale.
Kibu Dennis ni strong man. Magoli yake mawili manake nini? Magoli yake mawili ni kwamba katika edition hii ya CAF Confederation Cup so far ni wachezaji watano tu ndo wamefunga mabao mawili brace katika mchezo mmoja. Umenielewa? Unamzungumzia Ismail Belkacemi wa USM Alger. Of course kuna Yusuf Zaudi pamoja na Isufu Dayo, hii wote hawa wanacheza RS Berkane, wote wamefunga brace of course, pamoja na Mahmoud Hamada wa Al Ahli Benghazi, wote hawa. Kwa hiyo ukijumuisha na Kibu Dennis ni wachezaji watano tu kwenye CAF Confederation Cup in Africa, kwa sababu ni michuano ya Afrika walofunga mabao mawili kwenye mechi moja.
Yeah.
Kwa hiyo yupo pale Kibu Dennis ameonyesha man of the match performance na si mara ya kwanza, umenielewa?
Yeah.
Kwa hivyo mimi kwa upande wangu nimeshasema na ninasema tena, Kibu Dennis ni technical player, mchezaji wa kimbinu ambaye anahitajika na kocha yoyote kutokana na ile strength yake, strength sio yake, zake ambazo yuko nazo, Ambazo zina pamoja na ile skill sets ambayo yupo nayo ambayo inamfanya kuweza kutumika kwenye namna mbalimbali za kimbinu na kuweza kuiandikia timu yake matokeo, umeelewa?
Yeah.
Na ukiachana hivyo, mechi nyingi ngumu sana Kibu Denis amekuwa ameamua. Kwa mfano kama leo ni comeback, tulitanguliwa akaweza kutusawazisha, tukaja tukashinda dakika za jioni kabisa. Kocha Santos akaanza kuwaonyesha saa, wewe kocha, sio kazi yako, sio kazi yako.
Sikia kwanza. Lile tukio la kocha unahisi limewaathiri kiasi gani wachezaji? Maana yeye alikuwa anaonyesha muda ilhali wachezaji wake walikuwa wanapoteza muda.
Of course mchezaji kama mchezaji akimuona kocha anaonyesha muda, umeelewa, ile concentration ya mchezo kwanza inashuka, anaamini kwamba hapa muda wowote filimbi ya mwisho.
Inapigwa.
Wakati huo kichwa chako kinawaza filimbi ya mwisho, ndo wakati huo huo wapinzani wako wanaangalia jinsi gani wanakufunga. Concentration ikishuka kwenye mechi kubwa kama hizi na timu kubwa kama Simba Sports Club, unafungwa, ndo kilichotokea.
Yeah.
Kwa yule Santos, umenielewa, alitakiwa asidili na muda, alitakiwa awaambie wachezaji wake, kwa sababu mambo ya muda sio mambo yake, sio kazi yake.
Sio kazi yake.
Kuna mwamuzi wakati, mwamuzi wakati kazi yake nini? Si ndo kazi yake kusimamia muda pamoja na sheria 17 za mpira wa soka, mchezo wa soka, si ndo manake?
Yeah.
Sasa yeye anakaa anaanza kuonyesha onyesha saa, yeye mara anafanya kunja kunja mangumi nini, we bondia, umeelewa?
Yaani kwa shule ni sawasawa na Monta kutaka kuingilia kazi ya timekeeper.
Ne. Ndo hapo kuna watu wana kazi zao, umenielewa?
Yeah.
Yeye mwamuzi ndo anapanga muda gani mpira uchezwe, zimepotea dakika ngapi na fidia dakika ngapi, na hata kama zile dakika za kufidia zimeshafika, yeye ndo ana mamlaka ya kupuliza kulingana na nini kinachoendelea uwanjani. Zimebakia labda sekunde 50, mchezaji kajiangusha, mwamuzi haruhusiwi kuongeza dakika zingine, lakini anaruhusiwa kucompensate pale pale mkiwa mnaendelea kunini kucheza, huku zinaendelea kusoma dakika, haongezi, lakini yeye anafidia tu pale. Kwa hiyo pale amefidia, na of course katika zile dakika za nyongeza CS Sfaxien walilala sana au hawakulala, walilala.
Ndio hivyo.
Sasa kwa nini aje aseme kwamba sijui dakika zimefanyaje? Na wamefanya tukio la kishamba, wanamvamia mwamuzi, wanataka kumpiga.
Nataka kumpiga.
Unataka kumpiga kwa nini?
Ni matukio ambayo inatakiwa zionyeshe timu ndogo na ni ushamba, yaani football haipo kabisa.
Kwani vita ile ni ushamba? Ule ni ushamba. Of course ule ni ushamba. Kwa hivyo tunasema kwamba wale walifeli, umeelewa?
Yeah.
Kuanza kuangalia sijui masaa na nini, walitakiwa wasubiri filimbi tu, kwa sababu ingekuwa mnajiangalizia wenyewe saa hapo sawa, lakini kuna filimbi ya mwisho kwamba pia wote hamchezi, tunaanza kucheza mpira, si ndo maana yake?
Yeah.
Sasa wewe unaanza tena kuangalia saa. Wewe sio kazi yako, kazi yako wewe ni kucheza mpira, na kocha kazi yako ni
Kusimamia wachezaji wacheze katika mfumo.
wako wacheze katika mfumo ambao wewe umewaelekeza. Over. Sasa unataka kuleta tena mambo ya unajua hapa ni saa zilikwenda na nini, wapi na wapi ndugu yangu, wapi na wapi, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kwamba tu inaonyesha sisi ndo ukubwa wenyewe ambao tulikuwa tunasema huo ndo ukubwa wenyewe.
Yeah.
Sasa ndo huo tumeanza kushuhudia.
Yeah.
Ehe, alafu jambo jingine niseme tu kitu kimoja. Unajua kuna kitu mimi nimekigundua, umeelewa, especially kwa ndugu zetu ambao wamepata sare wakapigwa pigwa wakapata sare.
Na wakapigwa.
Kuna mmoja tu naona anawasema sema sana wachambuzi, oh, unajua eti huyu Privadinho anaye sio anaitwa Privadinho, sio Privadinho. Huyu Privadinho yeye hana kazi nyingine. Yeye kazi yake ni kudili na wachambuzi tu. Hivi leo kwa mfano mimi nikuulize swali bwana Ballboy.
Yeah.
Simba leo tungedominate possession kwa 70%.
Yeah.
Alafu tukatoka sare ya bao 1-1. Kulikuwa kuna faida gani ya kudominate hiyo possession?
Work done is equal to zero.
Kwa sababu unajua ili ihesabike kwamba timu imedominate, unajua kuna kudominate possession pamoja na kudominate match, game in general.
Match game in general.
Ukidominate possession hujadominate mechi. Kudominate match, sifa ya kwanza ya kudominate match, unatakiwa kwanza umiliki mpira, kisha ile outcome ya kumiliki kwako mpira kuzalishe opportunities nyingi za kuweza kufunga mabao.
Mabao.
And lastly, utumie baadhi ya zile opportunity ambazo umezitengeneza ufunge mabao.
Mabao.
Sasa wewe unapoambiwa, mchambuzi anakuambia bwana, timu yako haichezi vizuri, Umeelewa? Wewe unaanza kushindana naye tena. Oh, kwa sababu mchambuzi amekaa ameanalyze akagundua kwamba hii Yanga tuseme kama upatupatu, yani upatatu patatu, yani mandumbe madude madude, yani inacheza, yani sijui nisemeje, yani inacheza cheza, haina, yani niseme timu ambayo inatafuta kitu unaiona kwamba hapa kuna movement fulani za mpira zinatengenezwa, unaona kabisa mpira linapigwa hivi, unafanya hivyo.
Papatu papatu inatengenezwa.
Sasa wewe mpira una dominate labda possession, umeelewa? Kudominate possession haikumaanishi umedominate mechi, kwa sababu unaweza ukawa umetumia muda wako mwingi sana kudominate possession ukiwa kwenye eneo lako. Sasa nini maana hiyo? Ndio maana ikaja kutengeneza nafasi. Ukitengeneza nafasi, inawezekana umetengeneza sio nafasi, lakini zile nafasi sio clear, hujafunga mabao. Unatakiwa ufunge mabao. Oh, anakwambia tulikuwa na attempts nyingi, tulikuwa tuna shots on target 5. Shots on target still bado haitoshi, kwa sababu kuna namna fulani ambayo unaweza ukawa mtu kabutua mpira tu katika namna fulani ambayo kipa alidaka tu, yani kajipigia tu katika distance ya mbali ambayo kivyovyote hakuna kipa ambaye angeweza kushughulika nao zaidi ya kuudaka.
Na magoli mangapi? Yeah.
Inahesabika ni on target. Ndio maana tukaenda mbali kwenye kukusanya data, kuna kitu kinaitwa expected goals. Ile shots yako ilikuwa ina uwezekano wa asilimia ngapi kuzalisha bao? Inawezekana kila shots ilikuwa na expected goal ya 0.05. Lakini ni shot on target, lakini expected goal yake, maanake uwezekano wa shuti lako kuzalisha bao ni 0.05. Utasema kwa sababu nimepiga mashuti matano, kwa hiyo nataka nisifiwe. Wapi? Wapi panasema hivyo? Wapi panasema hivyo? Kwa sababu unatakiwa ukipiga shuti liweze kuonyesha kwamba hili shuti lina asilimia kadhaa, yani isingekuwa umahiri wa goalkeeper tunasema wonders au marvelous save. Yani kuna majina fulani, kuna save ikifanywa mtu hata yule commentator mwenyewe anasema huyu jamaa alifanya kazi sensational.
Yeah. Marvelous. Sensational.
Yani unajua ile, yani sasa mtu anapiga kishuti upepo, anakuja anasema oh, nimepiga vishuti vitano, sijui mechi tumeona.
Naelewa. Anapiga kishuti Mobeto.
Sasa unakuja unasema eti oh, mimi nataka msifiwe. Usifiwe vipi? Kwani kipindi akawa anasema oh, unajua wanashindwa kuwekeza kwenye timu yao, wanawekeza kwenye waandishi. Hivi kuna timu inasifiwa kama Yanga?
Hapana.
Hapa kwa sasa hivi tupofikia, kuna timu inasifiwa kama Yanga?
Yanga na msimu unapoanza alikuwa ashachukua ubingwa.
Sasa walipotufunga sisi Yanga msimu huu nini, kuna chama, kuna sijui nini, kuna nini, kuna nani, kuna nani.
Afu kwiki Tabora
Ikitokea wameambiwa ukweli kidogo tu wanakasirika, wanaanza oh, nyewe wachambuzi sijui nini na nini. Mimi nachoomba awaache wachambuzi wafanye, yeah, of course mimi hilo ndo ninalowaomba, awaache wachambuzi wafanye kazi yao.
kazi yao
Maswala ya kuingilia ingilia wachambuzi sijui nini nini, wachambuzi wanafanya kazi nzuri kwenye hii nchi na wapongeza, na kama wanaiponda Simba waiponde, lakini katika namna ya kutoa fact, kama ambavyo mimi nimeelezea kwa nini kocha Fadlu abadilishe baadhi ya mbinu zake na nini hivyo, si unanielewa?
ya ukweli. Yeah.
Yeah.
Okay, Bwana Dula, ni kushukuru tena mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Innocent Moshi Ball Boy pamoja na Heavyweight Dula. Ukipenda unamuita Dula Privadinho.